Tuangazie taarifa nyingine kutoka kaunti ya Busia ambapo imebainika kuwa asilimia 57 ya watoto kutoka kaunti ya Busia wanaishi maisha ya kupuuzwa, hali ambayo imechangia kwa watoto wengi kuathirika na dhuluma za kijinsia, ubakaji, unajisi na ulawiti. Mwandishi wetu Vivian Waliaula na taarifa hiyo kwa kina.
Mkurugenzi wa idara ya watoto katika kaunti ya Busia, Bi Esther Wasige, amesema kuwa kaunti ya Busia inaongoza kote nchini na asilimia 57 kwa visa vya watoto kupuuza, hali ambayo inapelekea wengi kujikuta katika mateso ya dhuluma ya kijinsia.
Busia County, na si Busia County peke yake, Kenya mzima. Busia County swala la child abuse, especially neglect, liko juu sana, lakini tunajua kwamba nikikwambia mtoto amedhulumiwa kimapenzi kulikuwa na neglect mahali, si ni ukweli? Nikikwambia mtoto amesubjectiwa kwa child labor, kwa ajira ya watoto, ni kumaanisha kulikuwa na neglect mahali. So neglect ndio inakuwa juu sana sisi Busia County.
Ni kauli ambayo imetawala wakati wa mkutano uliowaleta pamoja washikadau kutoka mashirika ya kutetea haki za watoto Busia, ambao umefanyika mjini Busia chini ya ufadhili wa Equality Now na RIP, huku mkurugenzi wa RIP Mary Makoha akisema kuwa njia pekee ni kwa jaji mkuu nchini Bi Martha Koome kuingilia kati.
Ubakaji wa watoto na kina mama imeanza pia watoto wavulana. Ni jambo ambalo limekithiri sana katika kaunti yetu ya Busia, na tungependa kumwambia jaji mkuu kwanza ya kwamba tuna changamoto kubwa. Tungependa kuwa na mahakama ambayo itashughulikia visa vya ubakaji hasa wa watoto, kwa sababu unapata ya kwamba wakati hizi kesi zinapelekwa kwa koti ya kawaida zinachukua muda mrefu sana sana sana. Kwa hivyo tungependa atuangalie hapo kama watu wa Busia.
Hata hivyo, mkurugenzi wa CEDC Francis Namuju ametaja baadhi ya visa hivyo kutokana na umaskini bali na ukosefu wa miundo misingi thabiti ambayo ni sharti serikali kuwajibika. Vivian Waliaula nikiripotia runinga.